Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na mimi niweze kuhitimisha hoja kwa upande wa mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema mtangulizi kaka yangu Profesa Kitila, kama serikali katika hatua hii na kama kanuni zetu zinavyotutaka, tumepokea maoni ya waheshimiwa wabunge, tumewasikiliza na tutakuwa na kazi katika ngazi ya serikali kufanyia kazi maoni ya waheshimiwa wabunge katika maandalizi ya bajeti ambayo itakuja mapema mwakani. Kwa hatua hii, kwa Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe pamoja na kamati pamoja na wabunge wote kwa maoni walioyatoa kwa wingi na kwa uzito mkubwa. Waheshimiwa wabunge, tumewasikiliza, tumeyapokea, na kwa kweli sisi tuliokuwa tunawasikiliza tuwahakikishie wapiga kura wenu kwamba wana wabunge makini sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa tumepokea, katika kuhitimisha naomba niseme mambo machache. Jambo la kwanza, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kubadilisha kumbukumbu za bunge na michango ya wabunge katika kipindi cha sasa katika wizara yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nimekuwa naibu waziri katika serikali ya awamu ya 4 na nimekuwa kwenye baraza serikali ya awamu ya 5. Michango mingi ya wabunge katika bunge lako tukufu, yanapokuja masuala ya bajeti, ilikuwa ni wizara ya fedha inakwamisha wizara zingine kwamba fedha haziendi. Lakini Mheshimiwa Spika, katika awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kila mbunge anakiri kupokea fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo katika majimbo yenu. Kila mmoja, kila wilaya, na hata panapokuwepo na mikutano ama vikao vya wakuu wa mikoa ama wakuu wa wilaya, kila mkuu wa mkoa anakiri kupokea fedha nyingi katika maeneo yao ya utawala. Hizo ndizo kazi anazofanya Mheshimiwa Rais anapokesha, anapozunguka huku na kule, nchi na nchi, bara na bara, anatafuta fedha na zinamiminika katika miradi ya maendeleo. Eneo moja pekee kwenye upande wa bajeti ambalo limeongelewa na waheshimiwa wabunge ni kuhusu usimamizi wa fedha zinapokwenda kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, jambo hili Mheshimiwa Rais alilitambua mapema tu alipoapishwa tu na wakati anatuapisha, na kwenye baraza la mawaziri mara nyingi amekuwa akielekeza kuhusu usimamizi wa fedha za umma. Kuna hatua ambazo zimechukuliwa ambazo waheshimiwa wabunge wameziongelea kwa kiwango kikubwa, ambazo zinahusisha namna bora ya kusimamia fedha za umma. Mheshimiwa Spika, katika ngazi ya serikali na katika ngazi ya Wizara ya Fedha, masuala haya ambayo waheshimiwa wabunge wameyasemea, sisi tutaendelea kuyazingatia. Mheshimiwa Rais alielekeza tuimarishe nguvu ya wakaguzi wetu CAG pamoja na mkaguzi wa ndani ili wakague thamani ya fedha katika miradi yetu. Jambo hilo linafanyika na fedha zimeendelea kuongezewa kwa ajili ya wakaguzi wetu ili wakague miradi ya maendeleo. Nitoe rai kwa viongozi wote serikalini wakiwemo maafisa masuhuli, tufuatilie kwa ukaribu na tuchukue hatua. Mheshimiwa Spika, gharama ya utawala wa sheria ni kufuata utaratibu. Natamani hata mimi niende kama ambavyo maoni ya wananchi wengi na hata baadhi ya waheshimiwa wabunge walivyoona kwamba lazima panapotokea jambo pachukuliwe hatua pale pale. Lakini gharama ya utawala wa sheria ni lazima taratibu zifuatwe. Kwanza panafanyika ukaguzi, pili panafanyika majibu kutoka kwa maafisa masuhuli waelezee yale hoja zile zilizokuwa zimetolewa, na hatua zinazofuata panatakiwa pafanyike uchunguzi, na baada ya uchunguzi hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Hiyo ndiyo gharama ya utawala wa sheria.
Rai yangu, watendaji wote serikalini katika ngazi zao wachukue hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, muundo wa nchi yetu ni mzuri sana. Ukienda ngazi ya wilaya ambako ndiko miradi inatekelezwa, pana muundo mzima ule ambao uko ngazi ya kitaifa. Pale kwenye mradi pana mkuu wa wilaya kama ni ngazi ya wilaya, pana kamanda wa TAKUKURU, pana kamanda wa polisi, pana idara, pana wa upelelezi na pana mahakama, pana wa kukamata na pana magereza. Kila kitu kipo pale pale mradi unapokamilikia. Kwa hiyo hatuna haja ya kusubiri ziara za viongozi wakuu ili tuchukue hatua kwenye maeneo ambayo mradi haukutekelezwa vizuri. Kwa kweli kama darasa limejengwa vibaya tukataka tusubiri rais aje mpaka kwenye kijiji achukue hatua kwenye darasa ambalo lilijengwa vibaya, tutakuwa tumtendei haki rais ambaye ametutafutia fedha zimekuja na eneo ni letu na mradi ni wetu, lakini tumeshindwa kusimamia na kuchukua hatua ama kuchukuliana hatua katika eneo husika. Kwa hiyo nitoe rai ngazi zote zinazosimamia miradi wasimamie ipasavyo. Mheshimiwa Spika, kwa hatua hii ya uandaji wa bajeti, hoja zimetolewa na waheshimiwa wabunge. Tumewaelekeza maafisa masuhuli wote wazingatie miradi inayoendelea. Tuitengee fedha kama kipaumbele miradi inayoendelea ili tusiwe na matumizi mengi ya fedha zinazotumika nje ya bajeti au kuwa na miradi ambayo haina fedha katika bajeti. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wameongelea swala la fidia, tumelizingatia. Maeneo yote ambayo hayana mizozo tutaendelea kulipa fidia. Tumeelezewa habari ya maeneo ambayo yamechukuliwa kwa ajili ya EPZA, tumeelezewa maeneo ambayo serikali imeyachukua kwa matumizi tofauti tofauti, miradi ya maendeleo. Tutaendelea kulipa fidia maeneo hayo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Haya ni maeneo ambayo taasisi zetu za vyombo vya ulinzi na usalama vimechukua maeneo kwa ajili ya maendeleo. Lakini kuna maeneo ambayo wananchi wanapisha miradi ya maendeleo, ama kuna maeneo ambayo tunajenga miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo hayo ambayo tunajenga miradi ya maendeleo, mathalan tumeenda tunajenga mradi wa umwagiliaji katika eneo lao. Kama tumeondoa nyumba ya mwananchi, atalipwa fidia. Lakini kama tunajenga mradi wa umwagiliaji katika eneo ambalo wananchi wale watalima kisasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wale ambao eneo lile unajengwa mradi wa umwagiliaji mathalan bwawa, watapewa maeneo ya kulima. Watapewa maeneo ya kulima, washiriki kwenye mradi ule wa umwagiliaji. Tusije tukakwamisha miradi ya umwagiliaji tukarudi kwenye utaratibu wa kutegemea mvua kwa sababu ya kubishana kuhusu wapi tujenge mradi wa umwagiliaji. Hii ni teknolojia, ni ulimaji wa kisasa, unatuhitaji wote tujitoe kwa ajili ya kukamilisha hivyo. Kwenye maeneo haya niliyoyasema ambayo yanachukuliwa miradi ya maendeleo, nilimsikia mbunge wa Segerea akiongelea mradi wake wa fidia yao ya eneo la Kipunguni. Mheshimiwa Spika, nilishafika eneo lile na tuliwatangazia wananchi kwamba tunataka tuanze kulipa mwezi wa 9. Kilichotuchelewesha kama ambavyo mbunge ameongea kwa hisia, si kwamba fedha ilikosekana ya kulipa fidia hiyo, isipokuwa ulipofanyika uhakiki iligundulika kati yao miongoni mwao kuna ambao tayari walishapewa maeneo mengine, lakini majina yao yalikuwepo tena kwenye fidia. Kwa maana hiyo ingeweza kuwa kulipa fidia mara mbili. Lakini kuna wengine tuliposema tunataka kuanza kulipa wakawa hawajaridhika na fidia inayotakiwa kulipwa. Kwa maana hiyo ilibidi ufanyike utaratibu wa kuweza kulimaliza hilo ili masuala ya kulipa yaweze kuendelea. Kwa hiyo tutaendelea kulipa. Tunaamini kwamba baada ya kuwa tumeshamaliza mzozo huo ndani ya mwezi mmoja ama mwezi mmoja na sehemu hivi, tutaenda kwenye utaratibu wa kulipa, hili ikiwa linahusisha Kipunguni pamoja na maeneo mengine ambayo yalikuwa na kesi ya aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, liliongelewa pia jambo la masuala ya mifumo. Tumeshapokea, kazi inaendelea. Sasa hivi tunaweka automation kwenye masuala ya mifumo ya upande wa forodha. Tutaendelea na mifumo kwenye upande wa kodi za ndani na tutaendelea na mifumo kwa upande wa makusanyo mengine ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanayohusisha mifumo yaweze kutekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kumalizia, mwenzangu mtangulizi wangu ameongelea swala la kilimo na amegusia pia na masuala ya uhifadhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na waheshimiwa wabunge, kuna hili jambo la swala la mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, naombeni tukubaliane kwamba mambo yamebadilika sana na jambo hili halihitaji taharuki katika kulishughulikia. Ni sote tunakubaliana kwamba hatuwezi kudiriki kutangaza kwamba ufugaji katika nchi yetu ni jambo la hatari. Wote hatuwezi tukadiriki kufanya hivyo. Ufugaji na mifugo ni mali na ni utajiri wa watu wetu. Na Mheshimiwa Spika, kwa wengine sisi tuliotokana na jamii hizi za kifugaji tunajua mifugo inakuwa sehemu ya familia. Na mifugo ina majina, mwingine ana majina ya mjomba, wengine shangazi, ni sehemu ya familia. Na mtu akichukua mifugo ni kama vile ameteka watoto wako, ni kama vile ameteka sehemu ya familia yako. Lakini vile vile hatuwezi tukatangaza nchi hii kwamba itakuwa ya mifugo tu. Utaratibu tuliokuwa tunatumia kufuga zamani sasa hivi unaendelea kuwa mgumu na tunakokwenda utaendelea kuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane tena bila taharuki, utaratibu mpya ambao tutatumia kulima, utaratibu mpya ambao tutatumia kufuga na utaratibu tutakaotumia kujenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu vitatu, kwa sababu wingi wa watu unaongezeka, wingi wa mifugo unaongezeka, mahitaji ya kulima yanaongezeka, hivi vitu vitatu kwa uchache wake lazima vyote viweze kubadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mimi nikichunga ilikuwa ukiamka ukishakula wewe ni kupiga mluzi tu na kuwahimiza. Tulikuwa tunaongea tunaelewana na mifugo. Ukiamka tu unasema wochage ama pembe duje. Ukishafungulia mlango unaachilia siku nzima mpaka mkishaona mmechoka, jua linaelea, mnarudi tena. Lakini sasa hivi mazingira hayo yanaenda hayawezekani. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze kwenye ubora. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi yetu vitu vingi vizuri tunavifanya kwa kuonesha. Ukienda kwenye maonesho ukaiona mifugo ile, maonesho ya nane nane, ni mifugo ambayo inapatikana na kwingine kote duniani. Ukishamaliza maonesho imeisha ile. Ukienda kwenye kilimo hivyo hivyo, vitu unavyoviona kwenye maonesho ni bora sana. Lakini sasa ili tuweze kukabiliana na huku kupungua ama kuongezeka kwa mpambano wa matumizi ya ardhi, ni lazima hivi vitu ambavyo huwa tunavionesha kwenye maonesho ya nane nane ndio iwe mtindo wa maisha. Maana yake tutapata wingi ule ule kwa ubora, tutapata mahitaji yale yale kwa kiasi kidogo, lakini kwa ubora mkubwa. Hiyo itatusaidia katika matumizi ya ardhi. Kwa hiyo tumeongea na wenzetu wa Wizara ya Mifugo na tumeongea na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, na Mheshimiwa Rais ametoa hayo maelekezo. Tuwawezeshe wenzetu hawa wa hizi sekta ili kuweza kufanya hizo transformation ambayo ndio itakayotoa majawabu ya moja kwa moja ya kupunguza ushindani wa matumizi ya ardhi. Hizi sekta zote ni za muhimu katika nchi yetu na ni sekta za kihistoria. Na vile vile tunaendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Ardhi kuangalia pia mjengo wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutaendelea kujenga huu mjengo tunaotumia kwa huu mtawanyiko mkubwa, sasa hivi kwa sensa hii tulizopewa, ukiongeza miaka 20, miaka 30 ijayo tutaelekea milioni 200 kwa mjengo huu tunaoenda nao. Kaka Mkumbo, Singalila, kama majani yale yanayotambaa hayaendi juu, hii nchi yote itakuwa na maeneo ya makazi. Tutakosa maeneo ya uzalishaji, hatutakuwa na eneo la kulima, hatutakuwa na eneo la kufugia. Kwa hiyo ni lazima na hilo na lenyewe tumeendelea kuongea huko tunakokwenda mbele, tuendelee kuliwekea utaratibu ambao utasaidia kukidhi mahitaji makubwa yanayohitajika ya matumizi ya ardhi, huku ukiruhusu shughuli zingine za kimaendeleo ziendelee kufanya kazi, ziendelee kufanywa na wananchi wetu kujipatia kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa waheshimiwa wabunge tumepokea yale yaliyokuwa yanahusiana na majimbo yenu. Hatuwezi kutaja mmoja moja, kila mbunge ametaja baadhi ya mambo ambayo yanahusu miradi inayoendelea na mahitaji ya fedha katika sekta za huduma za jamii, miundo mbinu pamoja na maeneo mengine. Kila mbunge tumechukua, na tulikuwa tunaongea hapo na waziri wa TAMISEMI, tumechukua, na tukishamaliza bunge hili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio itakayokuwa kazi tutakayoenda kuifanya ili kuweza kuhakikisha tunapokuja bunge la bajeti tuweze kutoa taarifa hiyo ya utekelezaji wa maeneo hayo ambayo waheshimiwa wabunge wameyasemea.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa mara nyingine na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Naomba kuwasilisha. Asante sana.